Presha imeendelea kuwa kubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hasa kuelekea katika mechi ya Simba dhidi ya Yanga ambayo ni mechi ya dabi. Hawa ni watani wa jadi, lakini nimepita katika baadhi ya comments za mashabiki wanadai kwamba wengi wao wakiwa mashabiki wa Yanga wanasisitiza tu kwamba Simba isijaribu kuleta timu yao uwanjani, maana kitakachoenda kuwakuta ni kitu kizito ambacho kinaenda kuwakuta katika mechi hiyo ya tarehe 20. Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wameweza kuzungumza kwa uchungu mkubwa kutokana kwamba bado wana majeraha na kile ambacho kiliwakuta katika mechi iliyopita cha kupigwa goli 5-0, lakini wengine bado wana matumaini na wengine bado wanaamini kwamba timu yao inaweza ikafanya vizuri kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwa kambi yao kuweza kukaa kule Zanzibar na vitu vingine. Lakini ikumbukwe tu kwamba Simba wameweza kupoteza michezo mitatu mfululizo kutoka kupigwa Al Ahly nje ndani, lakini kupigwa na Mashujaa, kutolewa katika kombe la FA, kunazidi kuididimiza klabu hiyo ya Simba kutokana kwamba ni sio kitu kizuri kwa klabu kubwa kama Simba kuweza kuwa na mlolongo wa matokeo mabaya kama hiyo. Lakini baadhi ya watu wamelalamikia uongozi ambao upo katika klabu hiyo ya Simba kwamba kuna matatizo makubwa ambayo inabidi yarekebishwe, especially katika masuala ya kiuongozi na vitu vingine. Tunajiuliza ni viongozi gani ambao wanahitaji kubadilishwa. Wa kwanza ambaye anahitajika kubadilishwa kwa mujibu wa mashabiki ni CEO wa klabu hiyo Imani Kajula, ambaye toka aingie madarakani hakuna kitu ambacho pengine alikionyesha cha tofauti kuelekea kuipa mafanikio klabu ya Simba. Lakini wa pili ni Salim Abdallah Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ambaye aliachiwa mikoba na Mohamed Dewji, lakini hakuweza kudeliver kile ambacho kilikuwa kinahitajika, kinatarajiwa na Simba kuipa mafanikio Simba na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukiachilia mbali viongozi hao, lakini Mohamed Dewji mwenyewe pia ametajwa kuonekana kama ni mwiba katika klabu hiyo. Kulingana na research za mashabiki wanasema kwamba Mohamed ameitelekeza timu baada ya kuweka uwekezaji wake. Yeye ameweka tu hela, lakini na yeye amejiweka pembeni. Na ikumbukwe tu kwamba kipindi fulani Simba ilikuwa inafanya vibaya, akaamua kujiweka pembeni kama mwenyekiti wa bodi na kumteua Salim Abdallah Try Again na vitu vingine. Lakini kitu kingine ambacho pengine wanasimba wamekizungumzia ni kurudishwa wa aliyekuwa CEO huyo aliyepita Barbara Gonzalez ambaye alimaliza muda wake na kuweza kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo wanasimba wanamhitaji tena Barbara aweze kurudi na kuweza kuweka mambo sawa. Swala la Imani Kajula linaendelea kushughulikiwa kama inavyosemekana kwamba anaweza akaondoka na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitafanyika, lakini pressure kubwa ni kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Simba atatoboa? Yaani kitu ambacho tunakizungumzia sasa hivi ni kwamba Simba atatoboa. Kama atatoboa, atatoboaje? Yaani atatoboa kwa namna gani? Maana ana mzigo mkubwa, ana disappointments nyingi ambazo zinamkabili. Kuna mingi ambayo inaendelea kutokea katika klabu hiyo ya Simba kutokana na masuala ya kimaslahi kwa wachezaji na vitu vingine. Lakini Abdi bin Benchika naye amecheruka, anahitaji wachezaji ambao wenye quality ya hali ya juu kuweza kumfikisha sehemu ambayo anahitaji yeye, lakini wameshindwa kumpa wachezaji hao. Kwa hiyo na yeye yuko mbioni kuondoka ili waweze kutafuta kocha ambaye ataweza kuendana na mifumo ya wachezaji ambao waliopo na sio wachezaji ambao Benchika mwenyewe anawataka. Kwa hiyo pressure imekuwa ni kubwa sana katika klabu ya Simba. Naomba niambie kwenye sehemu ya comment hapo, unaona matokeo ya aina gani kwa klabu ya Simba? Maana tuizungumzie Simba ambayo tunaizungumzia Simba ambayo ni underdog, inaenda pale kama timu ambayo haina matumaini yote ya kuweza kushinda, na ni timu ambayo pengine kwa kuwanusuru tu waende kwa kuzuia, waende kwa kuzuia mashambulizi ya klabu ya Yanga, lakini wakisema kwamba waende wakashambulia wacheze kama giant team, wanaweza kaoga magoli mengi sana. Hiyo ni baadhi ya comments ambazo watu mbalimbali wameweza kuzitoa, lakini mimi sijui wewe unaonaje kwenye game hii ambayo Simba anakwenda kuikabili tarehe 20. Hii ni NTV, bye bye.